Umeanza kupata uchungu, umeenda hospitali, umekutana na daktari au mkunga wako anakuhamasisha unywe chai. Anakuambia mama, jitahidi kunywa chai. Na unajiuliza maswali kwamba kwa nini amekwambia unywe chai kipindi ambacho ukiwa kwenye uchungu. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uweze kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mahusiano gani kati ya uchungu na chai? Kiukweli ni kwamba matumizi ya chai si kwa sababu ya kuhamasisha uchungu. Wengi wanaamini kwamba ukitumia chai basi itakuepushia wewe kuweza kujifungua kwa upasuaji, lakini vile vile inakuhamasisha wewe kuweza kupata uchungu na kupunguza muda wa kuwa na uchungu na uweze kujifungua kwa haraka au kwa wakati. Na wengi wameenda mbali sana, ambapo wakiagizwa chai na mama mjamzito wanaweka vidawa vyao vya kienyeji au mitishamba mle ndani, ambayo huwa inaweza kapelekea uchungu kaenda haraka sana na mwisho wa siku akapata matokeo mabaya, wakaweza kumpoteza mtoto au wanaweza kumpoteza mama kwa sababu ameweka dawa hizo. Tunajua kwamba chai zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna chai ambazo ni za mitishamba na kuna chai ambayo ni ya kawaida. Naposema chai ya kawaida ni chai ambayo imetengenezwa na majani ya kawaida ya chai. Lakini chai za mitishamba ni chai ambazo zinatokana labda na tangawizi. Kuna chai nyingine imetengenezwa na majani ya raspberry ile nyekundu, lakini vile vile na chai nyingine nyingine, hizo ndo za mitishamba. Sasa chai ya kawaida huwa inaweza kutumika kwa mama mjamzito, japokuwa mama anatakiwa kutumia kwa kiwango kidogo, kwa sababu tunasema kwamba kwa mfano kama hii chai ya kawaida huwa ina kiwango kingi sana cha kafeini. Kikombe kimoja kina miligramu 40 mpaka 50, ambayo tunasema kwamba kwa mama mjamzito anatakiwa asizidishe kafeini zaidi ya miligramu 200 kwa siku. Kwa hiyo unatakiwa utumie kwa kiwango kidogo, na kuna baadhi ya kina mama wajawazito hawataki kabisa kuweza kutumia chai. Kwa mfano kama una pressure ya ujauzito au pressure yako ya muda mrefu labda ulipata na ujauzito, lakini vile vile inawezekana una kisukari cha ujauzito au una kisukari cha muda mrefu, hautaki kuweza kutumia chai kwa sababu naamini kwamba unaweza kaongeza sukari, lakini vile vile kafeini inaweza kaongeza pressure. Sasa tukija kwenye chai ya mitishamba, hii chai inaonekana kwamba ni ya muhimu sana kwa mama mjamzito, na baadhi ya wakunga na baadhi ya manesi au madaktari wamesema kwamba chai hii mama akitumia, kwa mfano chai ya majani ambayo inatokana na raspberry ile nyekundu, chai hii huwa haipatikani sana kwa hapa Tanzania, inapatikana mazingira ya Ulaya na huko Asia. Chai hii wanasema kwamba huwa inamsaidia mama mjamzito kuweza kupunguza kwanza muda wa uchungu, lakini inamuepushia kuweza kujifungua kabla, lakini vile vile kujifungua baada ya mimba kuweza kukoma, lakini vile vile inamsaidia mama kuweza kupunguza changamoto ambazo zinatokana na uchungu, kwa mfano kutoka damu nyingi, lakini vile vile changamoto nyingine, kwa mfano kujifungua kwa upasuaji, au kwa mama ambaye anahitaji kujifungua kwa kawaida ila kwa njia ya usaidizi, kwa mfano tunaita zile vacuum assisted delivery. Sasa tafiti nyingi zimefanyika zinaonyesha kwamba hakuna uthibitisho wa hili, kwamba waliweza kutafuta kundi fulani la wakina mama wajawazito wakawapatia hii chai ya raspberry ambao wanasema unaanza kutumia mimba ikiwa na wiki 32 kwenda juu. Chini ya hapo si muhimu sana kuweza kutumia, japokuwa unaweza kutumia, lakini wamezuia sana kuweza kutumia miezi mitatu ya mwanzoni katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo inaonekana kwamba ina faida, lakini ukija kwenye tafiti zinakataa kwamba chai hii haina msaada wowote katika uchungu, na kulikuwa hamna utofauti mkubwa baina ya kina mama ambao walitumia hii chai ambayo inatokana na majani ya raspberry nyekundu na wale ambao hawakutumia chai hii ya majani ya raspberry ile nyekundu. Sasa kiufupi ni kwamba mama mjamzito unaweza kutumia chai katika kipindi chako cha ujauzito, na unaweza kutumia hizi chai za mitishamba. Hapa nazungumzia kwa mfano kama chai ya tangawizi ambayo niliweza kuelezea kwenye ile video yangu moja, unaweza kuklik suggestion hapo juu ukasikiliza. Baada ya kumaliza kuweza kusikiliza video hii, nilisema chai ya tangawizi ni muhimu sana kwa mama mjamzito, hasa yule mwenye changamoto ya kutapika mara kwa mara katika kipindi cha ujauzito. Itakusaidia sana, japo unatoka kutumia kwa kiwango kidogo au kwa kiasi tu, wala si nyingi. Tunajua kwamba kila kitu unatoka kutumia kwa kiasi cha wastani na sio kiwango kingi. Lakini vile vile unaweza kutumia chai ya mitishamba, kwa mfano ya chai ambayo inatokana na majani ya raspberry nyekundu, japokuwa huku kwetu haipatikani, lakini kama inapatikana unaweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito na ikakusaidia kuweza kukuongezea madini chuma, ikakuongezea baadhi ya madini kama magnesium, madini kama ya potassium na madini mengine ambayo yatakusaidia wewe kuweza kuongeza damu, lakini vile vile kukujengea afya katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini kuhusiana na kwamba itapunguza muda wa uchungu na vile vile kukusaidia wewe kuweza kujifungua kwa wakati, usichelewe kujifungua, kwa kweli hamna uhalisia wa hilo. Lakini vile vile kwa nini unajiuliza swali kwamba daktari anakuhamasisha kwamba uweze kutumia hii chai? Inawezekana ni chai ya majani ya kawaida au tunaita black tea na umekuwa ukitumia. Kuna video yangu niweza kuelezea mama anaweza kutumia chai au la. Unaweza ukaklik suggestion hapa juu pia ukasikiliza video hiyo baada ya kusikiliza video hii. Sasa chai ile ya kawaida daktari inawezekana anakuhamasisha uweze kuitumia ni kwa sababu tu ya kufanya wewe uweze kupata nguvu na uweze kupata ile nguvu ya kuweza kusukuma mtoto na kuweza kujifungua. Lakini chai haina maana kwamba inaenda kuongeza uchungu au inaenda kusababisha ule mji wa uzazi ujikamue sana na kuweza kutoa mtoto. Kwa hiyo unaweza kutumia chai lakini usiwe na mawazo ya tofauti kuhusiana na chai. Lakini vile vile na watahadharisha wale ambao wanaongezaga Dawa za mitishamba au oxytocin ya asili kwenye chai ambayo mama mjamzito ameagiza kule hospitali, kwa sababu inaweza kaleta changamoto na uchungu kaenda ndivyo sivyo, mwisho wa siku kampoteza mama au kaleta madhara makubwa badala ya kumsaidia. Kwa hiyo kama unatengeneza chai, weka tu majani ya chai, inatosha. Na mama unataka kuweza kuzungumza na daktari wako kama na vigezo vya kunywa chai, iwe chai ya tangawizi, chai ya majani ambayo inatokana na ile raspberry nyekundu, chai yoyote ambayo unaweza kutumia, ni vyema uweze kuzungumza na daktari wako, kwa sababu kuna baadhi ya kina mama hawataki kuweza kunywa chai katika kipindi cha ujauzito, na kama wanahitaji kunywa chai basi wanatakiwa kunywa kwa kiwango kidogo sana kulinganisha na kina mama wengine. Kwa hiyo unywaji chai unatofautiana kati ya mama mmoja mjamzito na mama mwingine mjamzito. Lakini kipindi ambacho umekuwa labda na uchungu unahitaji kutumia chai, unaweza ukatumia, itakuhamasisha wewe kuweza kupata nguvu ili uweze kujifungua salama. Lakini si kwamba chai inatumika kuhakikisha kwamba labda inaongeza uchungu na mwisho siku inakupunguzia muda wa wewe kuweza kujifungua. Hiyo si kweli. Na unajua kwamba chai inaweza kuwa imeongeza sukari ambayo itakuongezea nguvu wewe na mwisho wa siku ukajifungua salama, lakini si kwa sababu inaongeza uchungu au si kwa sababu itakufanya ipunguze muda wewe kuweza kujifungua. Ndio maana watu tunahamasisha mama mjamzito aweze kufanya mazoezi, awe active, lakini mwisho wa siku aendelee kutumia ile chai kwa ajili ya kumuongezea nguvu ili aweze kujifungua. Kwa hiyo hamna ukweli kwamba chai inaongeza uchungu au inaongeza uwezekano wewe kuweza kujifungua kawaida kama ulikuwa na labda kuna hatari kubwa ya kuweza kujifungua kwa upasuaji. Mama mjamzito, usitumie chai kama una labda allergy. Kwa mfano kwa wale ambao wanatumia tangawizi labda inawaletea kiungulia, usitumie chai ya tangawizi. Lakini vile vile kwa kina mama ambao labda una ugonjwa wa pressure ya muda mrefu, labda ulikuwa na kisukari cha ujauzito au kisukari cha muda mrefu, si vema kuweza kutumia chai mpaka uwe umeelekezwa na daktari wako. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama ambao wana shida ya presha kubwa, ambao wanaelekea kuna dalili za kifafa cha mimba, hawatakiwi kuweza kutumia chai endapo kama ulijifungua kwa upasuaji mimba zilizopita. Lakini vile vile kama we ni mama mjamzito, labda una mtoto ambaye ametanguliza makalio, ni vema kuhakikisha kwamba hautumii chai hiyo kwa sababu inaweza kaleta changamoto, japokuwa tafiti bado hazijathibitisha. Vile vile mama ambaye umekuwa labda na shida, nyonga yako ni ndogo na unajua kabisa wewe unajifungua kwa upasuaji, basi ni vema kuachana na hiyo chai, hasa haswa ya majani ya raspberry nyekundu. Lakini vile vile kwa mama mjamzito ambaye huna uwezekano wa kuweza kujifungua kawaida, ni vyema uweze kuacha kutumia chai hiyo kwa sababu inaweza kaleta changamoto katika kipindi chako cha kuweza kujifungua au katika kipindi cha uchungu. Kwa wale akina mama ambao wameweza kujifungua watoto wao labda kabla ya wakati, nakuta labda mimba ikufikisha wiki 37 kwa kujifungua, labda chupa ilipasuka au na udhaifu wa mlango wa uzazi, ni vyema kuweza kuepuka kunywa chai hiyo katika kipindi chako cha ujauzito. Mara nyingi mimi wanashauri mama mjamzito, unaweza kutumia chai ya majani ya mchaichai au vile vile ukatumia chai ya tangawizi. Ni chai ambayo ni nzuri kwa sababu ina wingi wa vitamini B6 ambayo inakusaidia wewe kuweza kupunguza kichefuchefu, haswa kama una kichefuchefu na huna shida nyingine yote ambayo itakuzuia wewe kuweza kunywa chai ya tangawizi. Unaweza ku click suggestion hiyo hapo kasikiza video ya faida ya kunywa chai ya tangawizi katika kipindi chako cha ujauzito. Hata kama uko kwenye uchungu au upo katika kipindi ambacho ni cha ujauzito, labda miezi mitatu ya mwanzoni, miezi mitatu ya katikati, unaweza kutumia chai ya tangawizi na utajifunza kwa kupitia video hiyo kuhusiana na faida zake. Ukiwa na swali unaweza kutuuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.